Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim ala habibina al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Ndugu wanadarsa, ndugu wapenzi watukufu, ndugu waumini, bado tunaendelea na darasa yetu, darsa ya aqida. Kitabu kinadadavua vyema sana, nukta moja hadi nyingine, kwa yale ambayo mara nyingi yanaleta utata katika makundi ya Kiislamu au katika makundi yetu ya Waislamu. Tumemaliza Ahlul Baiti, tumeona tulivyoona. Darasa yetu ya leo, upande wa kushoto, ukurasa 82 juu kule, pameandikwa misitari minne, mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Unwani ya darasa yetu leo inataka kuzungumza haki za masahaba baada ya kutoka katika Ahlul Baiti, baada ya kutoka katika Ahlul Baiti. Sasa na leo itawagusa, au darasa hii hata kama si leo, itakavyoendelea itagusa, lazima ziko sehemu, lazima watu fulani wazungumzwe, ni lazima tu, tutake tusitake, itazungumza, na ndo darsa ilivyo. Itazungumza unapopapenda na itazungumza unapopachukia. Ili iwe darsa lazima iwe inagusa pahala. Akisimama shekhe kufanya da'wa, ile da'wa inaelekezwa kwa wanadamu. Wapo watakaokutiwa salama, atafurahi na da'wa ile. Wapo watakaokutiwa na kinyume na matakwa ile da'wa inavyokwenda, atakereka, ataumia. Sasa darasa yetu itazungumza haki za masahaba, lakini kiboksi kile kilichoandikwa mstari namba 1, namba 2, namba 3 na namba 4, anasema au inasema lujina hii iliyotuandalia kitabu hiki tunachokisoma, wameifanya kama vile mwanadamu anasema uridu an ataallama, uridu an ataallama, katika darasa hii nataka kujifunza. Kitu gani anataka kujifunza? Maana yake wewe unayekitazama kitabu, wewe unayesoma kitabu, wewe unayesikiliza kitabu, wewe unayefikiwa na darasa hii, kitu gani unataka kujifunza? Ni sawasawa na kusema iltifatun. Na hii iltifatu katika fani ya balagha imo hata katika surat al-Fatiha. Tunapoanza kusoma surat al-Fatiha, Mungu tunamuweka nafsi ya tatu. Mungu tunamuweka nafsi ya tatu. Tunasema alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Hapa zimemweka nafsi ya tatu, alafu inafika iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Imemleta Mwenyezi Mungu katika nafsi ya pili, ka iyyaka iyyaka, imemtoa katika, kuna kitu kinaitwa iltifatu, anatolewa katika nafasi yake ya tatu aliyokuwa akizungumzwa namshukuru Mwenyezi Mungu, anayeshukuriwa huyo nafsi ya tatu haikusema na kushukuru wewe. Ilipofika tu aya za mbele pale ikafanya iltifati kutoka kwenye nafsi ya tatu zikaingia katika nafsi ya ngapi? Ya pili. Wale mnaosoma lugha ikasema iyyaka ka iyyaka iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alafu ukambashiria kabisa kwa filul amri ihdina, tuongoze sasa. Unamwambia yeye, wakati kule ulikuwa unasema arrahmanir rahim. Nafsi ya tatu maliki yaumiddin. Nafsi ya ngapi? Ya tatu. Na hata hapa hii uridu an ataallama ni iltifati pia. Kwangu mimi itakaa vizuri sana, haina iltifati, lakini kwenu nyinyi ambaye ni mukhatabu mnaonisikiliza katika darasa hii, inageuka inakuwa ni iltifatu min almukhatabi ila almutakallimi. Kwa hiyo hata mwenye kusikia asiwe yeye ndo anafikishiwa asikie, inarudi sasa kutoka katika nafsi ya kwanza kutoka katika nafsi ya pili ya kusikiliza inakuja katika stage namba 1. Kwa maana utakayesikia useme ndani ya nafsi yako uridu an ataallama, nataka kujifunza kitu gani? Namba moja, taarifu sahabi, nimtambue ufahamu hasa wa hili neno sahabi. Huyu sahaba ndo nani? Nataka nijifunze kitu hicho. Lakini kingine, wa fadli sahaba, na ubora wa sahaba, wa huquqihim, na haki zao. Mstari wa kwanza unaeleza hivyo. Kwa hiyo maana yake tukitoka katika darasa hii tuwe tumefaidika na kutambua ni nani sahaba na nini ubora wa sahaba na haki ya sahaba ni kitu gani. Tusije kusahau darasa yetu, tumetoka mbali, tumeeleza mengi, tukaja tukafika ilivyokuwa ni wajibu kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam namba mbili, baada ya kuwa tunampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu tukaja stage ya kuweza kuitambua familia yake. Sasa hivi tuko kwenye stage ya kumfahamu sahaba ni nani, kumfahamu hao tunawaita masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kina nani. Lakini namba mbili nasema adillatu ala fadlihim min alqur'ani wa sunna. Lazima tutambue pale sosi ya sisi kuwajalia masahaba ni bora kutoka kwenye Qur'ani na Sunna. Sosi yao iko wapi? Chimbuko lao liko wapi? Chemchemu yao ya kuwa tuwapende masahaba au tuwajalie masahaba ni bora kwenye sunna, kwenye Qur'ani na Sunna iko sehemu gani? Tusisahau uridu ana taallama. Namba tatu, hukma sabbi sahaba wal adillati alayhi, hukumu ya kutukana masahaba na dalili juu ya swala hilo la kutukana masahaba. Hapa hatuwezi kuja kutoka, lazima tutataja makundi kundi fulani, hali fulani iko hivi, na tutatoa nasaha zetu tufanye vipi. Kwa hiyo hapa mtu asije akakereka kwa kundi lile kutajwa, kundi fulani linafanya nini, linawashambulia masahaba, kundi fulani linawapenda masahaba. Bila hivyo darasa haitakuwa ni darasa. Kama tutataka tutende, kama tunashuka mlima wa Magufuli hapa kuja wapi Tigo, au tunashuka kutoka Kilimani kuja Maisara, hayawi hivi. Ili darasa iwe ni darasa, lazima kuna wakati inakufinya, kuna wakati inakutengeneza, kuna lazima ukubali kufinyangwa. Kiswahili kufinyangwa sijui kama kinafahamika. Lazima ukubali kutengenezwa, ndo darasa eti inakutengeneza. Sio uwe wewe siku zote unataka yale unayapenda wewe tu, ukiyakuta mengine ushaanza ugomvi. Hiyo ndio iloleta athari ya ikakosekanika ndani ya Waislamu hata kuto kufahamiana. Khilafu zilikuwepo kutoka wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, lakini hazikuwa na kama tunavyofanyiana sisi hivi leo, mpaka mtu anauhama msikiti, innal masajida anahama kabisa msikiti, hataki. Unasali hapo, mimi sisali. Kasali basi nyumbani kwako, ukutane na sheria zinavyo kupeleka. Na ya mwisho, madhhabu ahli sunna wal jamaa fi sahaba, madhehebi mwanendo wa ahli sunna wal jamaa katika masahaba uko vipi? Darsa itaeleza mambo hayo. Kwa hiyo mwanzo kabisa, athalithu ashar, somo la 13, huququ sahabati radhiyallahu anhum. Tunaanza na haki za masahaba, radhi za Allah zende kwa hawa masahaba. Taarifu sahabi, definition ya sahaba kwa lugha nyepesi nyingine tunaweza tukasema mafuhumu sahabi, ufahamu hasa wa kutambua nani sahaba. Tunasikia sahaba sahaba, masahaba masahaba, ndo nani hasa huyu sahaba? Wakatoa definition hiyo wakasema as-sahabiyu huwa man laqiya an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam muslima wa mata ala dhalika, ni yule aliyekutana zama zake za kuishi pamoja na zama za Mtume sallallahu alayhi wasallama musliman, hali ya kuwa yeye ni Muislamu. Hii ni hali ya wale wanaosoma lugha, hata Kiswahili tunatafsiri hivyo hivyo, hali ya kuwa naye Muislamu. Kuna kitu katika lugha kinaitwa halu katika mansubati al-asma, katika mansubati al-asma ikiwepo hali, tamyiz, tumefahamiana, na mafaili zile tano: maf'ulun bihi, maf'ulu al-ajli, maf'ulu al-mutlaq, na maf'ulu ma'ahu. Mafaili zile na hawa wanaingia, alafu zinakuja na istithna, zikiingia tamyiz na hali, ziko 12 kwa ufupi. Walimu wanaosomesha lugha wamo, na insha Allah taala mkisikiliza darsa za lugha mtafahamu nani hali, nani tamyizi, nani mustathna, nani mafulu ma'ahu, nani mafulu fihi, nani mafulu mutlaka, nani mafulu al-ajli, nani mafulu bihi. Itafahamika hii darsa, wana lugha wanazieleza vizuri tu. Kwa hiyo musliman ni hali ya kuwa Muislamu, wa mata ala dhalika, akafa yeye akiwa ni Muislamu. Ayuha alladhina amanu taqullah wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ndio hii wa mata ala wa mata ala islam. Huyu ndo sahabi wale waliokuja kuritadi. Sayyiduna Abu Bakari radhiyallahu anhu wakati wake amefariki Mtume sallallahu alayhi wasallam, ampata khalifa au amepewa khalifa awaongoza Waislamu. Cha kwanza alichofanya ni kuwapiga vita wale waliokwisha kuritadi na waliokataa kutoa zaka. Ndo haraka za Sayyidina Abu Bakar zilikuwa anzia hapo. Kwa hiyo mata ala dhalika, akafa juu ya kuwa yeye ni Muislamu. Definition ni fupi kabisa. Nukta ya pili akasema fadlu sahabati wa huquqihim, ubora wa masahaba na haki zao. Hapo tunachujwa chujwa, tunachujwa. Tumeanza, lazima tumpende Allah subhanahu wa ta'ala. Daraja ya kwanza, kuliko tunavyopenda mali zetu, kuliko tunavyopenda familia zetu, kuliko tunavyopendana wenyewe kwa wenyewe au sisi wenyewe, au kuliko wanavyopendana wao kwa wao, au kuliko mnavyopendana nyinyi kwa nyinyi, au kuliko tunavyopendana sisi kwa sisi. Daraja ya kwanza awe nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Stage namba 2 awe nani?
Tumpende Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yote haya ni wajibu mawili. Stage ya tatu, watu familia yake tuwaheshimu, tuwapende. Hapo mtaona tukianza kumzulia Bi Aisha radhiallahu anha au Mama Aisha radhiallahu anha, tunatafuta ugomvi. Alafu tulipotoka stage hiyo tukaja stage ya nani? Ya masahaba. Tazameni hata Idi ya kwanza ilosaliwa, Idi ya kwanza ilosaliwa ikazaa takbira zake zile ziko tunazileta, huwa tunaleta kwa mpangilio gani? Hebu tulete kidogo, msije mkasema leo kuna Idi tena au kesho kuna Idi. Kidogo hebu tuzilete tuone. Mtaona tu mpangilio unavyokwenda. Au mshazisahau mpaka tena keki zianze kupikwa ndio zile takbira zinakuja. Hebu sasa kwa pamoja tuzilete. Nataka nione ule mpangilio uliokuwepo pale. Mshazisahau au mnawaachia watoto tu? Zileteni basi hebu nisikie. Nataka pale zinavyokuja pale baada ya kumaliza takbira anakuja nani? Salatu ala nabi. Ikija salatu ala nabi anakuja nani? Au sivyo? Inakuja wa alihi, ikitoka wa alihi anakuja nani? Inakuja masahaba, alafu inakuja wa dhurriyatihi, ndio ile family tulosoma. Sasa na hapa mnagundua kuna sigha nyingine ya kusaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii inaletwa ni tofauti na ile sigha ya nani? Ya salatu Ibrahimia. Ya kwenye Idi tunaileta na takbirati tunaona, alafu tunaanza kuwapanga wale. Na ndio darasa pia tunayoonyeshwa jinsi ilivyo. Sasa tusije tukauliza hii takbira zinatoka wapi, zinakuja wapi? Kazipiga mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya ghazwat al-Badri al-Kubra, wakauliwa wale waliokuwa bindakindaki mushriki Quraishi wale. Alafu watu ikafika kumaliza kwenda, ilikuwa mwezi 20 ngapi ile au mwezi 10 ngapi? Mnakumbuka Badri, vita vya Badri? Aha, walivyomaliza wakasali Idi, kusali Idi wakaleta takbira zile na Mtume yuko hai. Na ndo aloleta zile, alofundisha zile takbira zikawa tuko hadri, zinasoma kwa mpangilio huu unaokwenda wa darsa. Sijui kama darsa imefahamika pahala hapo. Imefahamika? Tuende zetu mbele. Kwa hiyo ubora wa masahaba na haki zao. As-sahabatu hum khairul qurun, zama zao ndio zama bora za masahaba, wameishi na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa safwatu hadhihi al-umma, ni vipenzi safu nambari 1 ya umma huu juu ya swala letu hili la Uislamu la dini. Ina dina inda Allahi al-Islam, safu ya mwanzo waliotakharaji kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, wanafunzi wa mwanzo, makhiriji, graduate wale wa mwanzo kwenye hii dini ya Uislamu na syllabus yake na masomo yake, masahaba. Waarabu wanaita dufatul ula, group la mwanzo, toleo la mwanzo. Wahai unashuka wamo, wahai unashuka mpaka unamaliza wamo, wakasomeshwa wakafahamu, wakatakharaj. Haya ni maneno ya Kiarabu, kutakharaji, wakatoka grupu la mwanzo likasambaa ulimwenguni kusomesha masomo haya yakafika mpaka huku kwetu Afrika, yakafika mpaka China, yakafika mpaka Andalus, Spain, yakafika. Waliopeleka ni hao masahaba dhuyul Nabii sallallahu alayhi wasallam, mikia pweza kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, pweza tunamfahamu ilivyotawanyika. Masahaba ndio walitawanyika wakaeneza Uislamu. Wanataka kuambiwa hao safwatu hadhihi al-umma, safu ya mwanzo kabisa. Mwingine anatokea leo anasema Kanu rijali wa nahnu rijal. Una nini wewe? Una nini? Wao walikuwa ni vidume na sisi. Lugha hii ni lugha si salama. Au unanyanyua ulimi unawatukana masahaba. Kuna kitu tumekizoea katika lugha ya Kiarabu tunaita afatu samawia, maafa yale automatically yanayotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo hayana mkono wa mtu, hayana mkono wa kiumbe, afati samawia. Lakini kuwatukana masahaba itakuwa ni afati nas au ni afati dunyawia, ni maafa ya kidunia au ni maafa ya watu, juu ya kuwakejeli masahaba, juu ya kuwatukana masahaba. Wa afdalu hadhihi al-umma ba'da an-nabiyina baada nabiha sallallahu alayhi wasallama, na ni bora wao, ni bora katika umma huu baada ya mtume wa umma huu. Hakuna kitu kingine bora baada ya mtume wa umma huu ni masahaba. Sasa kama itakuwa wewe mhubiri ni bora kushinda hawa, hili ni tatizo la kidunia na ni tatizo la ufahamu. Kama atatokea yeyote, hata kama atakuwa mwandishi wa aina gani, kaandika vitabu vya aina gani vingi kiasi gani, mwanachuoni kwa namna gani, lakini lazima akubali hawa ndo waliopokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam elimu, na hawa ndo waliofanya juhudi yao, na juhudi yao iko katika mizani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Itakuja kuonekanika dosari ndogo ndogo zilizotokea ni za kibinadamu. Wao hawakuitwa ni malaika, wao hawakuitwa ni waungu, lazima wameitwa ni wanadamu, lazima tena wanadamu ambao hawakuhifadhika, hawakuja wahaikuja kuwadiriki, akitaka kukosea anakosea. Mtume ndo alikuwa anadirikiwa na wahai. Tuko hadhiri, tunafahamu, tunawazungumza masahaba hawa wana sifa za kibinadamu hasa, tena wanadamu wao sawa na wanadamu wengine, na akitaka kukosea hadirikiwi na wahai kama alivyokuwa anadirikiwa nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa kama ni haya, ukitaka sasa kuanza kuwashambulia masahaba kwa haya, basi kwanza jitazame wewe toka uzaliwe, tukuachie miaka ya kuzaliwa 15 tuje ya kubaleghe mpaka leo mangapi? Mangapi unayemkosea? Hatusemi unawachocha wanadamu wenzako, unamchocha Mungu automatically, unamkosoa Mungu automatically, unamsibu Allah subhanahu wa ta'ala automatically. Afadhali hata iwe mwanadamu wenzie, lakini katika mabaya hakuna ubora. Msije mkasema shekha anasema ni ubora mwanadamu afanyeni. Najaribu kuonyesha ile jinsi sisi tunakatazwa mambo na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tunamchocha Allah subhanahu wa ta'ala, tunajisahau, alafu tunakwenda kuwafuatilia wale masahaba, lakini tusije tukasahau wako, hata kama walitokea wakaua, walikuwa wale mabashir na upanga wanakwenda vitani. Wakumbuka yuko sahaba amekosea akagombwa na Mtume, lakini alikuwa yuko kwenye vita anataka kumpiga kafiri. Kafiri akasema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Sahaba akaona hata hii mbinu za kivita nitamwacha, alafu panga wako nigeukie mimi. Maana yake pale wananusuriana, kila mmoja ananusuru nini? Nafsi yake. Akamfyekelea mbali, akaenda akalisimulia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtume akamlaumu, asema sisi hatupigani kwa ajili ya maana tu tuwe tuna lengo letu sisi watu wa nani? Akitamka shahada ndo mwenzetu huyo, khalas kwisha. Tuko hadhiri kama hili wenzetu akija wakilipata anaanza kulaumiwa na kulaaniwa, huyu ameua. Kam minan nas yaqtuluna bil amdi wa kam minan nas yaqtuluna bighairi amdi wa kam minan nas yaqtuluna bi khata wa kam minan nas wa kam wa kam wa kam wa kam.
Kwa hiyo wana nafasi ya ubora katika umma huu. Tukizungumza umma huu, mpaka hata sisi tuko ndani ya umma huu. Baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, masahaba wanachukua nafasi ya ubora kwa umma huu. Wayajibu alaina an natawallahum wa nuhibbahum wa nataradda anhum wa nunazzilakum manazilakum. Ni wajibu sasa kwetu sisi juu ya hawa masahaba hawa, maana yake wameipokea Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii Qur'ani na ahadithi zinaitwa wahayaini. Zinaitwa nini? Wahayaini. Wahyi wa mwanzo zinaitwa wahyi mbili hizi. Alwahyu alilahi alawwal, alwahyu alilahi alawwal bilmaana wallafdh wa huwa alquran alkarim. Wahyi wa Allah nambari 1 kimaana na kimatamko ni Qur'ani tukufu. Walwahyu ilahi athani bilmaana la billafdh, kwa maana huwa as-sunna, ni hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kimaana ni Qur'ani, kilafdhi ni tamko kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini ile sura ya mwanzo ya Qur'ani maana wa lafdhan min Allah subhanahu wa ta'ala. Shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda min baiti min lahwi almahfudh ila baiti alizza. Moja kwa moja tamko na maana. Ama hizi ahadith matamko ni ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, maana ni nani? Qur'an. Wama yantiqu anil hawa in huwa wahyu yuha. Kwa hiyo hawa ndio waliopokea wahayaini mbili hizi kutoka kwa mwalimu wa Mtume Sayyidina Jibril. Mtume amepokea kwa mwalimu wake, yeye akawa ni mwalimu. Mwalimu anawasomesha wanafunzi wake masahaba. Masahaba wakasomesha walivyojitahidi mpaka hivi leo tusomeshana hapa. Alafu mimi na wewe na mwenzetu yule namba 3 tukawa tunaweza kunyanyua ndimi zetu. Maana yake kwa lugha iliyokuwa nyepesi itakuwa sisi kidogo tukae tujifikirie, ndimi zetu si salama. Ni sawa na kukaa ukaanza kusema babu alikosea alivyokosea na baba akakosea na alivyokosea baba, sasa sisi ndio tunapata tabu. Itakuwa wewe hauko salama, wewe hauko salama. Mtu hajizai hivyo, umezaliwa. Kama unasema hivyo, subiria na wewe utazaa uone hicho unachokitafuta, mpaka ukasema babu kakosea, na baba akakosea, ndio unajiona wewe una akili. Basi kama babu alikuwa ana akili kali ikachuja, baba akawa na akili kali ikachuja, basi wewe huku mwisho huku utakuwa uko mbali sana wewe, hali yako itakuwa iko duni mno. Wayajibu alaina an natawallahum wa nuhibbahum, ni wajibu kwetu sisi kuweza kuwapa nafasi yao, kuwafatia wao, tawalla, kuwafatia wao, yani maana yake kwa njia iliyokuwa nyepesi kuwapa madaraka wao, alafu sisi tukafata miongozo yao. Hii ni mazidi min alwala, wala na tawalla, ikatoka wala ikawa tawalla katika wazni tafaala, bimaana alawwal litaklif. Maana yake ni lazima tukalifishe nafsi zetu kufanya nini? Maana ya kwanza, kuna maana zaidi ya 12. Kuna maana ya kwanza ni ile ya taklif, tujilazimishe kufanya nini? Kuwapa nafasi yao, kuwapa utawala wao, Kuwapa madaraka yao, kuwapa haki yao, ni wabora kushinda sisi kwa kazi nzuri walioifanya. Ni nani waliofuatana na Mtume sallallahu alayhi wasallama hijra kwa kuogopa dhiki na tabu wanayopatishwa na mushriki wa Kikureishi? Masahaba waliotumwa kuja Afrika, kuja Habasha, masahaba. Na ndio wengine ikasemekana walioingiza na kuleta Uislamu huku kwetu Zanzibar au Tanzania, umefika kwenye hijra ya mwanzo ile Uislamu huku kabla ya nani? Ya hijra ya mwisho ya Madina. Hijra ya pili ilikuwa kwenda Taifa, japokuwa sasa hivi mji umekuwa mmoja, lakini ilikuwa ni miji mbali. Taifa na Makka ni mbali na Madina ni mbali. Kama sasa hivi mnavyoona kutoka 92 hapa, 93, 94, 95, ilikuwa gari kisha kumaliza kufika zinazokwenda Fuoni saa 10 pale kwa Mchekeni, pale msikiti wa Mchekeni, hupati tena gari kwenda wapi? Mpaka kesho, usubiri mpaka kesho. Hii ni miaka 95, 96, 97 iko hapa. Hapa palipokuwa na soko hapa Mwanakwerekwe hapa kwenda hivi mpaka Changu, ilikuwa ni embe na mbata na mipera na madume ya ng'ombe yanafugwa. Ukianzia hapa Mombasa yote hii mpaka airport. Watu wazima hapa patasema hivyo ndivyo ilivyokuwa. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Leo mji umeungana na kule Maka ilikuwa iko hivyo, na Taifa ni miji miwili tofauti. Sasa hivi yameungana majumba, hata Arafa kule pambakia ni padogo tu. Lakini wanapita hapa, wanaipita Arafa na kwenda Taifa, wanatoka Taifa na kuja Maka, wanaipita Arafa. Na kama ni mgeni huwezi kujua kama kuna tofauti. Utaona tu yote ni mji, wala huwezi kujua hapa ni wapi wala ni wapi. Hao walifatana na Mtume katika dhiki. Sayyiduna Abu Bakar radhiyallahu anhu alihama na Mtume, wakenda wakajificha katika ghari Thawr. Tunafahamu jamani Wakawa wanapelekewa chakula na mtoto wa nani? Wa Sayyidina Abu Bakar ajifanya anachunga mbuzi mabedui, mpaka leo wanachunga mbuzi kwenye milima, akina mama ndo wanachunga mbuzi. Mpaka leo miji ya Kiarabu akina mama ndo wanachunga mbuzi. Ukisikia watu wanachukuliwa huku kwenda kufanya kazi ya kuchunga mbuzi, ni wale mbuzi tunaoita maboi wale. Wale wanao uwanda kama huu wanatafutiwa majani wanafanya nini, wale ndo wanafanya. Lakini wale mbuzi wa kawaida wana akina mama wanatoka na nguo zao na mbuzi wao hao milimani kule maeneo. Kwa hiyo mama alikuwa anajifanya anapeleka nini? Anachunga mbuzi, anachunga mbuzi mpaka kule anafika anawapelekea kula. Tukirudi katika tarehe, katika sira, tutaona yako hivyo. Kwa hiyo tuwape nafasi yao, wanuhibbahum, na tuwapende wao. Mapenzi hapo yametajwa sasa. Tulikuwa tuna mapenzi ya kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakaleta mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapa nayo wamesema wayajibu alaina an natawallakum wa nuhibbahum. Ikaletwa hapa pia ni wajibu nini? Kuwapenda nani? Masahaba. Wanataradha anhum. Tuwa tunakitajwa Sayyiduna Abu Bakari tunasema vipi? Tutamke jamani, ndio nataradha. Sayyiduna Umar, Sayyiduna Uthman, Sayyiduna Ali. Sijui kama tuko hadhiri nataradha na wengine. Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhum na wengine tele. Wanunazzilakum manazilakum, na tuwape wao nafasi yao. Maana yake hii tuwape nafasi yao ni pana, na tuwape nafasi yao maana yake tusije tukawapa nafasi ya mtume tukawaita kama manabii. La, wanunazzilakum manazilakum, tusije tukawapa nafasi ya uungu tukawafanya wao ni nani?
Ni Mungu. Wanunazzilu manazilahum, tusije kuwapa nafasi ya Ahlul Bait isipokuwa Ali tu na kizazi chao kile tulichokiona. Tumefahamiana, wale wengine watabakia ni masahaba kama masahaba na ni binadamu wa kawaida, hawajahifadhiwa na chochote, wakati wowote anaweza kateleza akakosea. Sasa kuna watu wanafanya tatabuu, kufuatilia yale makosa ya masahaba. Ukimtaja tu sahaba huyu, wao tayari yale makosa wanayo mawili matatu manne ndio wanayoyaona. Si masahaba tu, hata wewe unaofuatilia, tukikuchunguza na kukufuatilia tutakuona makosa yako, wala huvuki. Huvuki. Hivyo ndivyo tunavyotakiwa tuwe sisi au tuwafanyie masahaba. Wanunazziluhum manazilakum, tuwape nafasi yao kama masahaba, tusije tukafanya ifratu wa tafriti, tukawazidisha sasa wakafika stage ya sawa na mtume, tukawazidisha tukawafikisha stage ya sawa na Mungu, au tukawashusha tukawafanya sawa stage ya sawa na sisi watu wa kawaida, tukawafanya stage sawa na wale watu ambao hali yao ni duni kabisa. Nilisikia jana kilipu moja wanazungumza, kuna watu wanamhesabu Sayyidina Umar, hata kutamka mimi siwezi kutamka walivyoandika katika vitabu vyao, siwezi kuweza kutamka. Tuko hadhiri, halitamkiki kuzungumza kwa Sayyidina Umar, sifa anayosifiwa Sayyidina Umar, hata yule alosilimu na ubedui wake, mtu katoka shamba tuseme kama Masai wa Tanzania hajui chochote, amefika pale kuna darasa kuna nini, amekuja kusilimu, amesilimu, lakini anainuka pale kwenye ile halaka ya kusomeshana kama hivi tunavyosomeshana, anafika kwenye kiguzo pale anakojoa ndani ya msikiti. Maana yake ni bedui huyo. Sayyidina Umar anataka kumpagusa kwa nini? Kwa upanga, anaambia ho ho ho, tulia. Amekufa Mtume sallallahu alayhi wasallam akawatangazia. Alafu nisikie atakayesema Mtume kafa hapa hajipendi. Mpaka alipokuja Sayyidina Abubakar akamtuliza, ndo akaleta aya, ndo akamwambia kama ndo kwanza imeshuka leo na naikumbuka, ndo akashusha upanga chini. Lakini Sayyidina Umar pia katika wale waliohama kwa siri, Mtume sallallahu alayhi wasallam na Sayyidina Abubakari walihama kutoka Maka kwenda Madina kwa siri. Sayyidina Umar alihama mchana kweupe na anawaaga watu wa Maka, mali zake zote ameacha Maka, wake ameacha Maka, anawaambia ambaye anayetaka wake zake wabakie vizuka na aache mali zake zinarithiwa, mimi namfuata huyu mtume huyu wa Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Rasulullah, ni anifate na uwanda huu ndiko na kuelekea, naelekea Madina kwenda kujiunga naye ayana bayana. Ambaye anataka wake zake wabakie vizuka, anifatie mimi. Anataka mali zake zianze kurithiwa. Makureishi, mushriki wa Kikureishi walimuogopa Sayyidina Umar, hakuna alomfuatia Sayyidina Umar, alihama mchana kweupe tena kwa kuaga. Na alivyokutia kwa dada yake ndo kunasoma Qur'ani, aliwaambia kama Qur'ani yenyewe ndo hii, msiogope. Watu wote walianza kuingia, walioingia kwenye uvungu wa vitanda kwenye nini. Mtume akawaambia acheni mimi niende nikakutana naye huyo. Akatoka mwenyewe akakutana naye na Sayyidina Umar. Sayyidina Umar akasema mimi nimekuja kama mambo yenyewe ndo yako hivi, basi mimi ni katika nyinyi, na tena msisome kwa siri huku mkao mnajificha. Akaitwa Umar al-Faruq, adhana ikapigwa ayanan bayanan, wakaulizwa nini? Ambia Umar amesilimu, nendeni mkaone huko kama shingo zenu zitabakia. Leo wanamchukulia Sayyidina Umar, wameandika matabu na matabu yanazungumzwa Sayyidina Umar alikuwa sijui nani, sijui alikuwa vipi, yani maneno ambayo ya maajabu kabisa. Fa inna mahabbatahum wajibatun ala kulli muslimin, hakika mapenzi ya kuwapenda masahaba ni wajibun tena kwa kila Muislamu.
bila kuchagua ni Muislamu wa dhehebu gani. Ala kulli muslimin. Na katika fani ya usul likija neno kullu hili kullu hili hili kullu likija hili linafidisha jumla jamala Waislamu wote, linaitwa ni sighatu min siyagh al-umum, inachukua jumla jamala. Kullu muslimin, kila Muislamu ni wajibu kuwapenda nani? Masahaba. Hata kama utajitoa utafanya nini, ni unajitoa tu, lakini hakika tunatakiwa wewe ufanye nini? Uwapende masahaba. Masahaba wakitajwa wapende. Wewe unawaingiza watu, tujalie hapa haraka tuko wepesi, lugha iliyokuwa nyepesi. Ushamfunga mtu mikono, alafu namtumbukiza kwenye dimbwi, alafu namwambia ole wako usiroe, au namtumbukiza baharini, alafu namwambia ole wako, ole wako ukaja ukaroa. Huyo mtu ataroa hataroa? Masahaba hawa Allah amewaruhusu wachukue panga sasa, washapata nguvu waingie vitani. Tunafahamiana eh? Vitani wanaopigania huu Uislamu wanatoka wameshinda. Watakuwa wameshinda kwa nini? Kwa kumwaga damu, si ndivyo jamani? Mnaenda kumfuatilia moja moja, fulani ndo alomuua fulani. Kwa hiyo kwa sababu yani muuaji, sasa tufanye nini? Tumshutumu. Aliyeamrisha vita ni nani? Zilikuwepo za bayana, face to face, na zilikuwepo za mtu mmoja mmoja. Waislamu wamepata nguvu. Nakumbuka wale walioambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama waende katika nje ya mji wa Makka panaitwa An-Nakhla. Wakafanya nini? Wakafanya upelelezi, ilikuwa katika mwezi wa Rajab. Hairuhusiwi kupigana vita. Walipokwenda kule wale wakufahamu, wakakuta msafara wa Kikureishi, wakawavamia, kuwafyeka fyeka, kuwafyeka fyeka, wakarudi wakaja wakasema tumewakuta, tumewamaliza. Ambia Allahu Akbar, mna nini nyinyi mwezi mtukufu huu? Sikukutumeni nyinyi kwenda kufanya nini? Kwenda kumwaga damu. Nimekwambieni nendeni, jifanyeni watu wa kawaida tu, mnapita kama wasafiri wa kawaida, muwe mnaona zile moving zao ziko vipi, au movement zao ziko vipi, wanakwenda vipi, wanajiandaa vipi, mlete taarifa. Nyie mmefika, mmefanya nini? Mmefyeka. Sasa ukija ukimsoma historia, huyu kafyeka, kawafyeka wale na hajaamrishwa na Mtume, ushanifahamu eh? Lakini tazama sigha yake, muundo wake ulikuwa vipi. Anachukua hapa Mtume aliwalaumu, kwa hiyo huyu sasa hivi mpaka leo tunaita laanatullah. Una nini wewe? Hii ufahamu, wamekwenda wamekosea, bahati mbaya. Wewe unachukulia ndo nafasi ya kuwatukana masahaba kutoka zama zile mpaka leo na vitabu unawaandikia. Bahati mbaya au bahati nzuri, ulimwengu umetulia, tungeambiwa sote tuingie vitani, tunapigania jambo letu mfano, basi mngeona nyote au sote tungefanya nini? Tungeweza kuramba damu za watu. Lakini haya mambo yanafanya nini? Na wanasema historia wameiweka wenyewe, kila mmoja anajiwekea historia yake mwenyewe. Maana yake aliyeua kajiwekea historia yake. Swala la malipo, sisi tunafanya ibada, tunafanya mema, lakini malipo yako kwa Allah. Waswahili wanaita yako chini ya mkunazi. Huo mkunazi hakuna anayeweka mguu wala hakuna anayeweka mkono huko. Kule kila mmoja atakwenda kupewa haki yake. Mtu asimchukulie mtu mwingine akawa ndo anamhukumu na kusema huyu maadamu imekuwa hivi anamsukumia laana. Anatajwa katika misikiti yao Saidina Abubakar, wanasema la'natullah. Anataja Saidina Umar, wanasema la'natullah. Anataja Saidina Uthman, wanasema la'natullah. Bahati nzuri Waislamu Mimi naweza nikathubutu kulaumu Ahlus Sunna, bado watu wengine hawatafuti uhakika kama hili wakajua. Hebu siku moja jitose, nenda ukajue. Nenda kwenye msikiti wao siku ya Ijumaa usali. Anatajwa Sayyidina Umar. Watu wote hapa sasa anatajwa Sayyidina Umar, tunasema radhiyallahu anhu. Anatajwa Sayyidina Abu Bakari ni Siddiq, anasema radhiyallahu anhu. Kule akitaja Sayyidina Abu Bakari ni Siddiq, tena hata Siddiq wataji, wanaongeza kitu kingine pale, nashindwa hata kutamka. Alafu watu wote wale wanasema nini? Laanatullahi alayhi, msikiti wote unaitikia. Yani unaweza ukapasuka moyo, unaweza ukapasuka, si umekwenda wewe, unaweza ukapasuka moyo. Tuko hadri. Fa inna mahabbatahum wajibatun ala kulli muslimin wa hubbuhum dinu wa imanu wa qurba ila arrahman. Hakika mapenzi yao sisi kuwapenda wao, dinun ni dini, wa imanun ni imani, wa qurban na ni kujikurubisha ila arrahman, kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani sisi kuwapenda masahaba ni dini jamani. Kuwapenda masahaba ni nini? Ni dini, bali ndo imani, bali ndo kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bughdhuhum kufrun wa tughyanun, kuwabughudhi masahaba, kuwakera masahaba, kuwachukia masahaba, kufrun ni kuficha imani, wa tughyanun na ni uovu hali ya juu. Fahum hamalati hadha ad-dina, wao ndio walioibeba dini hii mpaka leo ikawa tumo hapa tumekaa tunasomeshana. Fatta'anu fihim ta'anun fi ad-dini kulli li'annahu wasala ilayna an tariqihim, kuwachocha wao ni kuchocha hii dini jumla jamala. Hakika dini tunayoipenda, ad-dinu alladhi natadayanu bihi, dini tunaitumia kuwa sisi ni wanadini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wasala ilaina an tariqihim, imefika kwetu sisi kwa njia ya wao, kwa njia yao. Wamesomeshwa na Mtume, wakaisambaza dini, wakawa wanasomesha mpaka imefika kwetu. Hata wewe unayemtukana sahaba, dini imekuja kwa njia hiyo ndio ikakufikia wewe. Hata wewe unayemtia dosari sahaba, dini imekuja kwa mtindo huu ndio ikakufikia wewe. Baada an talaqawhu ghadhan tariyan ar-rasulillahi sallallahu alayhi wasallama mushafaha, baada ya kuwa wameichukua wao hii dini ghadhan, kwa kuikamata, kwa kuing'ata kwa meno kama hivi. Maana yake ina maana wakaishika kwa nguvu zote, tena waliishika tarian, ikiwa bado mbichi mbichi, kama tunavua samaki, kumaliza kumvua bado mbichi mbichi, ukienda kwa mkaanga ukamla, inaitwa lahamun taria. Kwa hiyo dini wenyewe waliipokea bado mbichi kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni istiara hii, tumefahamiana.
Ni istiara. Bahati nzuri hii darsa iko visiwani kwa wavuvi, inaitwa lahmun tariu, samaki alovuliwa hapo kwa hapo na kuanza kufanya nini. Bahati nzuri wengine wanakuwa na majahazi ndani yake, wana jiko, inavuliwa na mshipi fya, bado basi ana poroporo pale, bado nyama haijaanza kwenye chungwa. Kwa hiyo wao dini bado haijakamilika, inatoka kwa Sayyidina Jibril, inashuka, wanaipokea bado mbichi mbichi, wanaanza kuitafuna, kuifanyia kazi, alafu inashuka nyingine, alafu inasogea nyingine, alafu mpaka dini ikakamilika. Leo wewe dini ishakuwa katika stage hii, hukutuliko sisi, unakuwa na kauli ya kuwatukana masahaba, unakuwa na kauli ya kuwalaani masahaba, unakuwa na kauli si nzuri kwa masahaba. Tena walizipokea mushafahatan, hazijaandikwa hata kwenye vitabu, kwa kinywa wanapokea hivi. Hata kama ni Qur'ani ilikuwa anamaliza Bismillahir Rahmanir Rahim, anaitikia naye Bismillahir Rahmanir Rahim, inaletwa kipande cha aya na yeye anachukua kipande cha mushafaha, mdomo kwa mdomo. Na hii ilimkuta Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa anaipapia Qur'ani kabla Sayyidina Jibril hajadondosha dondosho, Mtume shaanza huku kujitafuna tafuna, akaambiwa la tuharrik bi lisanaka litajala bih, subiri kwanza Jibril adondoshe nini, alete pumzi ile afikishe, alafu na wewe ndio unaichukua. Sasa na wao wampokea kwa Mtume mushafaha, akiwepo ndani yake Sayyidina Zaid bin Thabit al-Ansar. Alikutiwa wakati Mtume anaingia Madina akiwa na miaka 11, amefiliwa ni yatima, anaishi analelewa na familia yake, ndo anamlea, lakini alifiliwa na baba akiwa na miaka 11. Huyu akaanza sasa kuinywa Qur'ani, akatoka nambari 1 katika mahafadhi aliohifadhi Qur'an, Sayyidina Zaid bin Thabit. Tutakuja kupata nafasi siku moja tumzungumze jinsi alivyofanya juhudi kwa mara ya kwanza ile, na akakaa katika waandishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuandika Qur'ani, lakini katika jamu al-Qur'ani kwa mara ya kwanza wakati wa Sayyidina Abu Bakari, kutoka martaba ya kuwa ni mwandishi wa Mtume akawa ni katika waandishi wakati wa Sayyidina Abu Bakari kukusanya Qur'ani. Ilipokuja wakati wa Sayyidina Uthman pia akawa yeye ni mwandishi. Na kule kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliipokea ikiwa ghaddan tariyan, ghaddan tariyan. Leo mtu anakuja kusema Sayyidina Zaidi ndo nani? Wanaqaluhu lana bikulli amanati wa ikhlas, na hii dini hii wakaitoa kutoka kule kuja kwetu sisi kwa uaminifu kabisa na ikhlas. Ikhlas maana yake liwajhi llahi la li ayi shay'in, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa ajili ya kitu kingine chochote. Msije mkasahau tunazungumza wakati wa masahaba na Mtume sallallahu alayhi wasallam, tusije tukasahau hilo. Na hii ndio iliyotengeneza daulatul islamia, daulatun nabii sallallahu alayhi wasallam. Maana yake kwa wakati ule ilikuwa hii masahaba ndio kwa maana walikuwa wanashika mapanga, mtu anakatwa mkono mmoja uliokamata bendera anahamisha ile bendera anayokota kwa mkono mwingine. Na akitoka hapo, mwajua wangapi waliofia vitani? Mkimwanza Sayyidina Hamza alouliwa na Wahshi kwa ngoma iliyotengenezwa na maandalizi ya hali ya juu ya kwenda kufanya nini? Kumuua Hamza tu. Alafu bahati nzuri Wahshi akaja akafanya nini? Akasilimu, akawa Muislamu, akawa sasa ni mhubiri wa Kiislamu. Akitajwa Wahshi sisi tuseme radhiallahu anhu, Pazito sana, najua mpaka hata nyinyi mioyo inasusua na mnavyomuona katika The Message zile wameact tu, lakini Wahashia kitajwa tuseme vipi? Tumefahamiana, alikuja akasilimu. Khalid bin al-Walid aliwao Waislamu wangapi? Alafu akaja akasilimu, akawa jemedari, akaja akafia kitandani. Anajilaumu, anasema mimi hivi ndo naumwa, nataka nifie hapa kitandani, na nilikuwa natamani mimi nifie vitani nipate niwe shahidi. Kweli hivi ndo nafia kitandani? Na kweli ikaenda ile homa mpaka akafanya nini? Akafia kitandani. Wanaqaluhu lana bikulli amanatin wa ikhlasin. Hii dini hii masahaba walinukuu kwetu sisi, walinukuu kutuletea sisi, bikulli amanatin, kwa uaminifu kabisa, hakuna walichokitia dosari, wa ikhlasin, tena kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii adhana iliyomaliza ndio iliyokuwa inatumika kama ni nembo. Aliwaambia Sayyidina Umar Waislamu, hebu tokeni, muadhini akae nje atangaze hili swala. Ikaadhiniwa ayanan bayana kwa kusilimu Sayyidina Umar. Kuanzia siku ile ikawa Waislamu wanaitwa katika dini au kuja kusali kutumia nini? Kutumia adhana. Wanasharu dina fi kafati rubu'i al-ardi, wakaieneza dini katika viunga vyote vya ardhi. Fi rubu'i al-ardhi, katika viunga vyote vya ardhi. Hakuna hivi leo mtu atakayesema kuna kitu ugeni Uislamu, yeye tu au lile kundi tu halijataka kuingia katika Uislamu, lakini linajua kuna kitu kinaitwa Uislamu, linajua kuna kitu kinaitwa Uislamu, isipokuwa hawataki tu kuingia. Na ukileta pale anakuambia ndo nini wewe Uislamu ndo nini? Hata hivi sasa vijana wanaokwenda kuchukua vitunguu saumu sehemu za Mbulu, iko sehemu nyingine ukionekanika una alama hapa, tena kama itakuwa safari imekwama njiani, au gari ziko mbali, mmeharibikiwa, mnawaacha wanatengeneza gari, mnataka mvuke ili mkapande gari nyingine, ikakutiwa na usiku pahala katika sehemu fulani, kijiji fulani, unafika unakuta watu wote wanyama wanaofuga ni nguruwe tu, na wakikuona una alama hiyo unaambiwa tutakupeni ugeni mpate kupumzika na kulala. Unakwenda kuchanganywa na mbwa, kwa sababu mbwa pua yake ni nyeusi kama hapa ulivyo wewe weusi. Vijana wako hapa sokoni waulizeni, atakwambieni na mimi atakutajieni wapi, na ni Tanzania hii. Wanajua Uislamu upo, lakini wanafanya inadi kwa wewe unajifanya. Sasa wewe hicho ulichokuwa nacho hapa na wewe tunakuchanganya kule. Vitunguu saumu vinapotoka hapa ni kwepesi tu, si mbali, ni Tanzania hapa Manyara, ukivuka kwa kati ya Manyara na Mbulu unafanyiwa hivyo. Fi aqalli min ar-rubu'i qarnin, kwa uchache sana waliifanya kazi hii masahaba kiasi ya miaka 25 ndo robo ya karni. Karni ni miaka mingapi? 100 gawa kwa 4 ndo robo. Kwa uchache sana miaka 25 kimeeleweka. Na Mtume alifanya uhubiri kuitangaza hii dini na Qur'ani inashuka kiasi ya miaka mingapi? 23. Miwili tu iliyosogea mbele, masahaba wamefanya kazi nzuri sana baada ya kutoweka nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa fatha Allahu ala aydihim bilad ad-dunya, kupitia mikono ya masahaba Mungu akafungua kuenea kwa Uislamu kupitia mikono yao katika miji ya dunia, ikawa Uislamu umesambaa, umeenea na ukafika huku kwetu. Unatoka kaskazini, maana yake sisi tutakuwa tuko kusini, si ndio? Ukafika hapo ukatuchupa ukaelekea mpaka wapi? Huko kaskazini huko ulielekea Uturuki mpaka na Ulaya kwa juu hivi, na huku kusini huku nako mpaka ukaenda ukakuta tuko hadri. Fadakhala an-nasu fi dini llahi afwaja, wakaingia watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa makundi, afwajan. Hebu tusome surati an-Nasr sote kwa pamoja, bismillah.
بسم الله. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس.
Mbona mnaachana? Tusome kwa pamoja, mnaachana. Tusome kwa pamoja. 1 2 3. Aha.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Aha. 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 Iliposhuka aya hii ya afwaja au sura nzima ya Nasri, wakajua tayari biashara Mtume sallallahu alayhi wasallam amemaliza kazi yake. Mkirudi mtaona jinsi wanavyotofautiana katika kuieleza. Wapo waliosema ni ishara Mtume tena hato dumu muda mrefu, ndo akakaa kiasi siku 90 akafanya nini? Akafariki. Sasa afwaja, hili ni neno la Kiarabu, ni jamu, inaitwa jamu taksiri. Afwaja, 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 af'alun. Jamu taksiri yenyewe ni katika jamu al-qilla, af'ilatun af'alu thumma fi'la thumma ta af'alu jumu'u qilla, af'ilatun af'alu thumma fi'la thumma ta af'alu jumu'u qilla, af'alun afwajun, af'alun afwajun, af'alun afwajun. Kuanzia moja isipinduke zaidi ya 10 na kuendelea. Wakawa wanakwenda kuingia katika Uislamu. Unaweza ukakutia nyumba nzima, familia wako 7 wanaingia wote. Unaweza kukuta wako 4 wanaingia wote. Unaweza kukuta vijana wamejikusanya kutoka katika mji huu wanakwenda katika mji wa Waislamu, wanasema sisi tumekuja kusilimu. Wafika 9, wafika 8, wafika afwaja. Afwaja ni jamu, mufradu yake ni faujun. Inaitwa vipi? Faujun. Faujun min faja yafuju, ikaja faujun, wingi wake ikaja afwajun. Hapa likaletwa afwajan, kuwa jan jin jun yategemea grama litakapokuwepo. Kuwa jan au jun au jin yategemea na itakapo kuwepo. Likija kama ni sehemu ya zile marfuat al-asma itakuwa afwajun. Ikiwa katika ni sehemu ya mansubat al-asma itakuwa afwajan. Ikiwa ni katika sehemu ya majrurat al-asma itakuwa afwajin. Kwa hiyo fa huwa al-muradi afwajan, makundi kwa makundi, ikiwa ina maana ni wingi na tayari mufradi wake ni faujun, kundi moja linaitwa faujun. Mpaka hapa darasa yetu itakuwa imekaa sehemu nzuri. Itakayofuatia ina unwani ndefu pana, tutakuja kuanzia Mungu akitupa nafsi zetu kuteta. Tutakuja kufanya nini kuanzia hapa? Kama tena Mungu hakutujalia tushatangulia, basi inshallah mtustiri, na akitangulia mwenzetu Basi tufanye kumsitiri inshallah. Wa antalaqau ghaddan tariyan, maana yake waliipokea dini kwa magego, kwa wakaing'ata kwa nguvu, tena taria ikiwa bado mbichi. Inashuka aya 2, 3, 4, 5, wanazichukua wanazinywa, wanazifanyia kazi kwenye hukumu, alafu nyingine zinashuka. Ndivyo walivyokuwa wanapokea masahaba wa Mtume, kama vile unavovua samaki akiwa bado mbichi ule, ukampara haraka haraka ukamtia kwenye kikaango ukala nyama safi inaitwa lahamun tari. Kwa hiyo hii dini masahaba waliichukua ghaddan taria, waliing'ata ikiwa ni taria safi. Hata Sayyidina Jibril baada hajashusha hukumu nyingine, zile hukumu alizotangulia kuzishusha kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akawapa masahaba, washazichukua, wameshazifahamu, wamezifanyia kazi. Alafu tena Sayyidina Jibril analeta nyingine kumletea Mtume, na wao tena wanazipokea. Yaani zilikuwa bado bado safi. Anatokea mtu anakuja kufanya nini? Anawatukana, anawashambulia, anawakejeli. Inshallah tupate mkono moja hapa, mkono moja hapa, mkono moja hapa, mkono moja hapa, tupate maswala. Tupate maswala. Ndio darasa inavyokuwa. Darasa isiwe na amtaib. Iwe ina maswala. Sehemu hukujua ufanye istifsari. Naam shekhe.
Mie nataka kujua tu katika masahaba, kwa nini hawa masahaba wengi au karibu wote wakitajwa wanaambiwa radhiallahu anhu, Sayyidina Ali akaambiwa karamallahu wajhahu.
Naam. Hii karama Allah wajhahu imekuja kuletwa kipindi wanapopigana na Muawiya. Kwanza kafanya kazi ya kupigana na Khawarij waliotoka katika kundi lake. Sasa siku wanapopanda katika manabiri wale wafuasi, ilikuwa sasa ni siasa kwa Waislamu wale, na ndio kwa maana nikagusa hii ilikuwa ni daula tayari imesimama. Daula al-Islami ilikuwa na siasa zake na taratibu zake zote zimekamilika, wizara zake zimekamilika. Muasisi wake nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa baada ya kuondoka huku ikaja ikaleta fitna, wakawa wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Walipogawika, akipanda hapa kwenye membari siku ya Ijumaa khutba, anazungumza yale mambo yao wanayovutana ya kikampeni, Sasa wale wanapomtaja Saidina Ali, wale wanasema karrama Allahu wajha, upande wa pili wanamchafua Saidina Ali. Hawa huku ndo wanasema karrama Allahu wajha, lakini iliyokuja ndani ya Qur'ani ni taradhi. Akitajwa sahaba tuseme radhiallahu anhu. Tumefahamiana? Ukirudi katika history hii ya maharibiko ya mmomonyoko katika Uislamu ilipotokea mpaka ikawa sasa watu wanavutana na kupigania na kugawanyika masahaba, utaona historia inavyoeleza ilianza lini, na kule nao wakimsifu kiongozi wao wanafanya nini. Lakini iliyokuja ndani ya Qur'ani taradhi, aya zitakuja insha Allah taala katika darasa hii, wala haziko mbali. Sitaki nifanye tu ile alajala min ash-shaytani at-ta'anni min Allah, kama anavyozungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam, au aya la tuharrik bi lisanaka litajala bi, limpa uongozi Mtume vipi? Aya na sisi tuka ziko hapa mbele, na hizi darasa itakayokuja hizi aya zishaanza, ziko mbele. Sitaki nifanye maadamu zinasomeshwa tukafanya nini, tupate mkono mwingine. Acha tuanze kula alafu tuje wako wewe. Lete. Naam. Inakuja katika mlango huu, na ndio kwa maana mwanzo wa darsa nikazungumza lazima mengine tuwe tunavumiliana. Hapa tutataja wanaotukana masahaba. Ushanifahamu eh? Huko mlango huu kuna peji nzima huku mbele inakuja. Tumesoma pale juu tukasema hukmu sabbi sahaba wa adillati alayhi inakuja katika darsa. Tujitahidi kuhudhuria katika darsa tatu zifuatazo huko mbele, tutaona hukumu yake. Sitaki nikatoa utamu wake, na lazima tutataja nani anayewatukana masahaba, tutataja, isipokuwa tu mtu asiwe mkali akawa anaona ndo elimu ilivyo. Kuna wakati elimu inakupaka mafuta ukalainika sana kwa sababu umeyapatia yale, lakini yale unayokosea, ikiwa anazungumza shekhe hapo kwenye nambari, unatamani huyu shekhe ana nini huyu, unawaka moto ndani ya nafsi. Kwa hiyo hii ni darsa, Anajua watu watawaka moto, lakini inshallah ndo darasa tupate kwenda. Leta mkono wako. Bismillah. Ongeza sauti, unazungumza peke yako sasa.
Langu narudi pia, kuna watu mpaka umewataja hapa kidogo, kama wanapotaja maswahaba basi husema laanatullah, yani wana
Naam. Naam. Wanasema na wamejaa katika ma TV na katika misikiti, na hizi laanatullah zinazoshuka zinashuka ndani ya misikiti. Sasa ukizungumza kama hivi watu ngoja basi kwanza kidogo, ngoja alafu tamalizia. Watu wengine wale ambao mashallah ni sisi ahlu sunna, moyo unawaka unataka kupasuka hapa. Hivyo ndivyo ilivyo, hata kama unapasuka hapa kwetu msikitini, katika msikiti wa ahlu sunna, wao msikitini mwao wanalaani akitajwa Sayyidina Abu Bakari, laanatullah tena kwenye membari na wanashuka wanasali. Hiyo ilikuwa ni hutuba ya Ijumaa. Tumefahamiana? Hivi ndivyo Waislamu tulipofikishwa. Na mkitaka muyaone haya, hebu twende katika misikiti ya Kishia siku ya Ijumaa tukasali Ijumaa. Tumefahamiana eh? Utaendelea, nitakupa ngoja kidogo hapo ni patamu. Nataka kuridhisha, kuna watu wengine ahlu sunna wakisikia hivi unataja hivi unataja Shia. Tuko katika msikiti wetu wa Kisunni. Yurafu al-ashiya biaddadiha, mambo yanajulikana kwa kutaja kinyume chake, ndo watu wanajua kumaizi. Na ndio kwa maana tunakosea hata watoto wadogo wale tunaosomesha vyuoni. Unataka kumsomesha mtoto mfano iqlabu na ikhfa'u shafawia. Mtoto anakuambia sasa hapo umenisomesha hii, kuna kitu kinaitwa ikhfa'u shafawia na kuna kitu kinaitwa iqlab. Sasa ustazi wewe soma niisikie hii ndo ikhfa shafawia, alafu usome kimakosa nijue hii ndo makosa ili nifanye nini? Nijifunze. Ustazi unakuwa mkali, unachukua fimbo unataka kufanya nini? Kumbe huna adabu eh? Sio hana adabu mtoto, mtoto anataka kufahamu, unampiga mtoto unamuonea kwa kushindwa kusoma. Wewe umesomesha ikhfa shafawia na umesomesha, sijui kama tuko hadri eh?
Na unajua kwa nini shekhe akampiga mkwaju? Yeye mwenyewe hajui.
Ndio hilo nalolizungumza shekhe wangu Sheikh Suleiman. Ushaona eh? Sasa yeye anakwama, sasa anampiga nani? Makwaju. Usikasirike akitajwa Shia, usikasirike akitajwa nani? Sunni, kwa sababu tunataja kwa mujibu wa lile lao lilivyo. Na bahati nzuri ingelikuwa hili ndo watu wanakasirikiana, vitabu wasingeuza. Kuna maktaba zimejaa tele matabu wanauza, na unakuta wanatukana kule, hawa wanafanya wanakataza. Tena rududi ni hatari sana. Hata rududi zetu sisi za Ahlu Sunna wal Jamaa kwa mashia tunawaita makafiri, mashia wanatuita sisi makafiri, kwa sababu ni bado hii ndo tunasoma mukarrara, hichi kitabu mukarrara. Ushanifahamu eh? Ingelikuwa tumefika stage fulani, waweza kusema haya tuonyeshe hapa, lakini sasa hivi mkipewa itakuwa uchungu, mtaanza kupigana, hakuna amani. Na sisi tunachokitaka ni amani. Uislamu ni mmoja. Kule pale yalipita yaliyopita, na watu wameandika kutuliza haya. Ibn Rasilani katika Zubad anasema wa majara baina sahabi falnaskutu, yale yaliyopita kwa masahaba, kwa matatizo yaliyowazonga wale, tuyanyamazie, tufanye. Endelea.
na tamko tulilosoma leo linalosema wabughdhuhum kufuru, alafu kuongeza na tamko lingine watuhiana.
Sawa sawa.
Sasa nilichofahamu ni ilikuwa bughudhi hawa masahaba ni ukafiri.
Naam. Naam. Ndio.
Tena kuna tamko lingine limeongezeka nini? Watuhiana, kwamba hapa hawa wanaobughudhi hawa wanaosema hivyo ni Waislamu, na huku tamko lasema wabughudhi kufuru.
Sawa sawa. Si tatizo shekhe wangu. Shekhe nani?
Naam, swali naam,
Shekhe nani? Shekhe Ali. Hilo si tatizo. Ndio tumesomeshana hapa. Tumeliona liko hivi. Ushanifahamu eh? Sisi ndo hapa inathibiti, sisi tumewaita ni nani?
nani
Tumewaita ni nani hawa wanaowatukana masahaba?
sahaba?
Tunawaita nani? Kwa mujibu wa kitabu, si ndivyo? Ndo haya yanayozungumza na wao kule wameandika, wanasema nani sisi? Tumefahamiana eh? Tupo hatupo? Sasa tunarudi, nataka nikuonyesheni Waislamu ili tupate kujua nini tunachokifanya. Maharage yakichanganyika na kunde, ukitaka kuchagua kunde unaijua huijui?
Unaweza ukapembua hii kunde hii haragwe hili kunde hili haragwe yote mpaka ukamaliza. Ndivyo sivyo? Ndivyo sivyo? Hawa watu wanapoanza hichi kitabu tunasoma kitabu cha nani? Chetu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa, kimeandikwa na nani? Lujnat ad-da'wa fi Afrika bil Mamlakati al-Arabia Saudia, daula Saudia nani hawa? Ahlus Sunna. Sijui kama tuko hadhiri. Murajaatu nukhbat min alulama, upande wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo hapa sisi tunawashambulia nani? Au sivyo? Tuko wazi au tuko wazi? Tukubaliane liko wazi. Haya, na wao wakikaa na vyao wanafanya nini? Natushambulia sisi. Pale tunashindwa sisi kuchagua kwa pande zote mbili. Kwa pande zote mbili, na ndio natamani muwe hivyo. Natamani muwe hivyo. Si kwamba palikuwa hapana haki yanapokuja haya maneno kama haya ya kutukanana na kubughudhiana, wakati mtume wetu alikuwa ni moja. Haya yamekuja haya baada ya uhubiri wa mtume, mtume keshafariki, huku yamepita hata Saidina Abubakar yamepita, Saidina Umar yamepita, Saidina Uthmani alivyouliwa Saidina Uthmani ndio ikaanza sasa nizaa pale. Tumefahamiana eh? Tukirudi hebu vichwa vyetu vifunguke. Matusi haya na kukufurishana huku ndo kukaanza. Muislamu anapomuingiza kafiri asli, acha huyu tunayoitana we kafiri, we kafiri, we kafiri, we kafiri. Asili ni kafiri. Amekuja hapa hajawahi hata siku moja kusoma kitu kinachoitwa Uislamu. Tunataka tumuingize katika dini hii. Inna dina inda Allahi alislam wa man yabtaghi ghayra alislam dina falan yuqbala minhu. Tunataka tumuingize katika dini hii ya haki mbele ya Allah. Mashekhe, Sheikh Uthman mnalala, hebu nyanyueni vichwa. Tuandike, tunataka kumuingiza kafiri asili. Tukiita kafiri asili sio yule kafiri mwenye dini. Kafiri asili asajawahi kitu dini hata siku moja kufanya nini? Kujua. Sasa hivi ndo anataka aingie katika dini ya kweli hasa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuingizaje? Tunamtamkisha shahada? Shahada mbili tunazitamka vipi? Hebu tuzitamke sote kwa sauti. Je, Waislamu hawa wote wanaogombana shahada mbili hizo wanazitamka? Na nikuulizeni kwa pamoja. Nataka nikuonyesheni, alafu kuna vitabu vya rududi, alafu kuna wale historia na Qur'ani ilivyokuja na mtume. Mtume hajambagua Shia kuwa si wake. Mtume hajambagua Sunni kuwa si wake. Mtume walikuwa ni wake wote. Wenyewe ndio wamekuja kufanya nini huko? Wenyewe ndio wamekuja kuparaganyana wenyewe. Na yeyote kama ni kafiri asili anaingia kwa kutamka shahada. Je, kafiri yule aliyekuwa akisema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Najua wako wengine watakasirika hata ili kuwataja, kulitaja nimetaja neno la nani? La Manasara hapa. Kama tunataja la Mashia watu wanakasirika wananuna, hapa nataja Manasara, wanaanza hapa kwa jina la Baba, wanarudi hapa kwa jina la Mwana, alafu anasema kwa jina la Roho Mtakatifu, alafu anamalizia hapa ya nne amen. Amen maana yake anakusudia amin, Mungu tukubalie. Hapa anakusudia Maryam, huku anakusudia Isa, hapa anakusudia Sayyidina Jibril, hapa anakusudia amin, Mungu tukubalie. Kwa Kiarabu anasema bismil abi wal ibni wa biruhil qudus, amen. Ndivyo wanavyosema wale. Tunasoma akida ili tupate ikhlas la kuwa tupate kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sisi Waislamu ndio tuko hivi. Sijui kama tuko hadri eh? Sasa huyu mnasara huyu anaitwa sio kafir la asli eh? Kafir la asli ni yule ambaye hajawahi kuabudu hata kitu chochote, yeye yumo yumo tu na mizimu na nini. Tumefahamiana eh? Tumesema tunamuingiza katika Uislamu kwa shahada ngapi? Mbili. Huyu mnasara naye tunamuingiza vipi? Hizi shahada ngapi? Mbili. Na mara nyingine tunazidisha ili kumngoa kule alikokuwa anaitakidi kuwa nani? Isa ni nani? Tunamuongezea ya tatu, ashhadu anna Isa ibn Maryama Rasulullah. Tunamtoa ile ya kufanya Isa ibn Maryama ni Mungu. Tunamngoa kule angoke kabisa aingie huko. Sasa kama shahada hizi mbili kule ndo zinazomata kumuingiza mtu katika Uislamu.
Je, sisi tunazitamka mara ngapi? Sisi tuna kundi letu tunawaambia makafiri, wao wanatuambia sisi makafiri. Kafiri ni nani? Open up. Iftah aqlaka. Muislamu muumini, tufungue akili zetu. Kafiri ni nani? Hapa kuna mambo yamevurugika hapa kati hapa. Hakuna mtu anayetaka kueleza ukweli wake, kila mmoja anatetea. Na tena sasa hivi anataaluku na siasa. Siasa al-mamlaka al-Arabia Saudia na siasa al-Jamhuriyya al-Irania zinaingia na siasa, na vitabu vinavyotungwa vinatungwa na nini? Na kwa utaratibu wa siasa zao. Sijui kama tuko hadri. Kila mmoja anachukua adila kwenye Qur'ani, kitabu chetu ni hichi, analeta tafasili na mafuhumu yake yeye. Sitaki niseme twende katika mrengo fulani. Hapa kila mmoja atakuwa ametambua, amefunguka. Nimesema tufunguke, ni azimeni akili. Na nikaleta kidogo kutoka kwa Mtume, kutoka kwa Saidina Abubakar, kutoka kwa Saidina Umar, kutoka kwa Saidina Uthman, yakavurugika hapa. Tena sisi tunajua tu pana Ahlus Sunna wal Jamaa na Shia, na liko la tatu Khawariji. Makundi haya zinaitwa ahzab. Sawa ziite hizbun, sawa ziite firqan, sawa ziite vyovyote utakavyoita, lakini yakapatikana makundi mangapi? Haya hayafatani wala hayaelewani. Ikiwa Sunni anaye sahaba na marawi wake anayewakubali wanaopokea hadithi kwa Mtume, Shia hawataki hao masahaba, Khawariji hawataki hao masahaba, na Sunni naye hawataki wale masahaba waliopokea hadithi kutoka kwa Mtume ikienda kwa upande wa Mashia. Sunni hawataki hata kidogo, wala hawataki kuwasikia. Huku wametengenezewa ajarh wa ta'dil mat'unun, sio thika. Kule kwao kati nini ni thika. Ndio ukaona wanamtukana Saidina Abubakar, wanamtukana Saidina Umar, wanamtukana Saidina Abi Huraira, wanamtukana Mama Aisha. Sijui kama tuko hadhiri. Na Khawariji nao hawakubali riwaya zilizopokelewa na marawi wale waliopokea kwa Ahlus Sunna wal Jamaa na marawi wale waliopokea kwa Mashia, hawakubali. Haya hutoweza kuyaona mtu wa kawaida mpaka yule anayeshughulika na kufunua vitabu, anashughulika na kufunua vitabu na kusoma. Maana yake kuanzia hapo kuja chini, vita ilipopamba Saidina Ali na Saidina Muawiya kuja chini mpaka leo ndio penye matatizo, lakini kwenda kule juu Uislamu ulikuwa ni mmoja, na walikuwa wakihukumiana kwa utaratibu wa Uislamu ule ulioachiwa na nani? Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na hata hapo hawa aimatul mujtahidina hawa wenye madhehebi hawa walikuwa bado hawajawa tena ni nani? Ni wenye madhehebi. Hapa tukiulizana hapa utakuta Shafiia wamo, utakuta Hanabila wamo, utakuta Hanafia wamo, utakuta kila dhehebu tumo. Wakati huo madhehebi hakuna madhehebu. Tumefahamiana? Sasa akili kichwani mwako. Mimi naona nisimalizie mikono miwili ya huku. Haya, bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam. Taomba huu mkono huo wa mwisho jamani, eh? Naam.
Mtume sallam akasema katika hadithi kwamba man subbani faqtuluhu, atakayenitukana mimi muweni.
Inakuja umechelewa. Ziko mbele, hizi za sabu sabu ziko mbele, mlango karibu na mwisho tunamalizia mlango huu, ziko zimewekwa kule.
Sawa, lakini hapa akitokea mtu akithubutu kumtukana Sayyidina Abubakar au Sayyidina
Zinakuja al-ajal min ash-shaytan, ziko hapa na wenzako nimewaambia, nimewafunulia, ziko hapa mbele. Darasa tutalitoa utamu. Wewe si Mswahili? Samahani, nitoa mfano mbovu kabisa ambao sio kutoa hapa msikitini. Mnapotazama watoto michezo kule na hata watu wa nyumbani wale ambao si watu wa dini, ukianza kusimulia ile movie inayokwenda unasema unaharibu mchezo bana, unaharibu mchezo bana. Zinakuja, usiharibu mchezo. Tumefahamiana. Zinakuja, ziko mbele. Kuna mwenzie kauliza, nikamwambia ngoja tulia, zinakuja. Ziko hapa hapa kwenye kitabu na mlango huu tunaosoma, mlango wa masahaba.
Hoja nyingi,
Litatoa hoja nyingi. Si tatizo kwa sababu ndo tunasoma.